Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka katika relationship yake Eric Omondi na aliyekuwa mkewe Lynne Njihia, na hii ni baada ya wawili ku unfollow each other on Instagram following breakup announcement ambayo Lynne Njihia aliweza kuifanya hapo jana, ambapo alienda na kushare this breakup announcement katika ukurasa wake wa Instagram. Na hizi habari za breakup na pia ku unfollow each other on Instagram zimewashangaza wengi, hasa close friend ambaye pia ni member of parliament wa Lang'ata, Jarango, ambaye alienda mbele na kuweza kucomment pale na kusema kwani ni nini ilifanyika Dubai? To Eric Omondi, pick my call, shemeji hawezi enda hivyo tu. Na Jarango ana wonder what really happened pale Dubai, kwa sababu March date 3 walikuwa Dubai na wali have great fun pale na walikuwa wanaonekana wenye furaha sana, lakini huyu mwanadada kuja mbele na kuanza kusema kwamba wametengana na pia kutia kidonda zaidi kwa unfollow each other pale Instagram inaonyesha kwamba hakuwa anacheza na maneno yote ambayo aliyasema pale yalikuwa ya kweli, na hii ni baada ya Wakenya wengi kwenda mbele na kusema kwamba eti walikuwa kicrowd chase, lakini imebainika kwamba ni kutengana, walitengana pale. Na pia Tumbili aliweza kunotice kwamba mtoto wao Kayla may unfollow both parents, that is Lynne Njihia na pia Eric Omondi, na aliweza comment na kusema hivi: Kayla has also unfollowed both parents, the account is on sale, admin amejam. Yano naye alisema day 114 of searching for mpoa on comment section, pesa tutatumia zangu. Queen Emma alisema I hope this is crowd, kwani ni nini iko huko kwa kina Mare juu mnatoroka hivyo? Na kuna huyu pia anaitwa Aval Nchi alisema mambo ya watu ambao wametoana suruali hukuwa ngumu sana. Na hii inawadia baada ya hapo Lynne Njihia hapo jana aliweza kwenda mbele na kuweza kuannounce hii story za ku break up hapo hivyo, na alisema hii message ambayo iliweza kuwashangaza wengi. Alisema hivi: Life update, I have made the decision to end my relationship with Eric Omondi. It wasn't easy, but it was best for my peace, growth and the future and vision for myself and my daughter. Here's to new beginnings always. Na akaandika jina la kwake pale Lynne. Na hii story ya kwake ya ku break up haikuweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walienda mbele na kuweza kuwaomba wakae chini na waweze kusuluhisha their differences, kwa sababu they had invested so much into their relationship. Guys, what's your comment about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali naomba usubscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.